Mpaka Kitete. Mradi uko kwenye hatua za ujenzi. Sasa hivi wanasambaza mabomba na bado wanangoja mvua zikipungua waweze kukamilisha tenki na intake. CCM oye! Tulikuwa na madarasa 6 ya UVICO yamekamilika na yanatumika, yaligharimu milioni 120. Tulikuwa na madarasa 3 ya nguvu kazi ambayo wananchi mlijitolea nguvu na matofali. Madarasa yale yamekamilika, serikali kuu ilituongezea fedha za kukamilisha madarasa yale, yaligharimu karibu milioni 60. Lakini pia tulijenga maabara 3 kwa nguvu za wananchi. Maabara hizo 3 zimekamilika na serikali kuu imetuchangia milioni 90, mradi ule umekamilika. Ndugu zangu, miradi iliyokamilika kwenye ngazi hii inagharimu bilioni 4.8. Kwa hiyo sio kazi ndogo Mama Samia na mbunge Londo waliofanya. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo inaifanya. Na jana tu tulikuwa na viongozi, tulikwenda pale, tumepata madarasa 4 na matundu 8 ya vyoo Iwemba Sekondari. CCM oye! Kwa hiyo hizo zote ni juhudi za Mama Samia na mbunge wetu Londo ambaye anatusemea. Sisi watekelezaji wa sera, niwapongeze kata, niwapongeze wanachama wenzangu kwa kazi nzuri ambayo tunaifanya. Pale tunaposema kazi ya kujitolea tunajitoa. Ndugu zangu, niwaombe tushirikiane na viongozi wetu wa serikali na walimu. Pale penye makosa tuambizane, lakini bado uandikishaji wa form 1 unalegalega. Tundu kuna wazazi tumewaita kwa ajili ya kupeleka watoto wale form 1. Tumewaelekeza mpaka Jumatatu wawapeleke watoto form 1, kwa sababu tumewaambia madaftari watumie ya msomi, maana wasije wakakurupuka kwenda kwenye counter book ambazo uwezo unakuwa ni mdogo. Na uniform tuwaambie wavae zile za shule ya msingi waweze kwenda shule, huku mzazi anajitafuta kutafuta uniform. CCM oye! Chama cha Mapinduzi kinajua. Ndugu zangu, hali ya maisha kwenye kata yetu sasa hivi ni ngumu, na hii ni kutokana na hali ya hewa. Wengi wanategemea kilimo cha mua, mua hauvuniki, mazao yanaharibika, gharama kubwa za kupanda hayo mazao imekuwa kubwa. Sasa hivi kumwaga kwa mkono, wengine ananiambia 70,000, wengine 80. Kwa hiyo niombe tuwe wavumilivu kwa hilo, lakini utunzaji wa mazingira, jamani, tukiharibu mazingira itatugharimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii mikubwa inayofanyika na inaendelea kufanyika ni juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Denis Lazaro Londo. Leo tumepata unafuu, kuna barabara inakwenda Vidunda ambayo Kidodi kunahusika kwa namna moja au nyingine. Barabara ile imegharimu bilioni 1 na imekamilika na inapewa hela nyingine kukamilisha zege kutoka pale ilipoishia kuelekea Vidunda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ya kutoka Rumango kwenda Ruhembe. Nafikiri asilimia 98 ya daraja limekamilika. Kwa hiyo ile barabara itafunguka sasa kwenda Ruhembe. Na miradi ile nayo Kidodi imo, kwa sababu barabara ile ipo ndani ya eneo la Rumango. Kwa hiyo mradi ule nao uligharimu bilioni 1 na pointi zake kwa ajili ya daraja na barabara ile kilomita 2 na kitu. CCM oye! Ndugu zangu, serikali inafanya kazi kubwa na inaendelea kufanya kazi kubwa. Kama nilivyowaambia, kuna madarasa mengine 4 yanakuja na matundu ya vyoo 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo kazi ni ya juhudi ya Chama cha Mapinduzi ikitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwatakie kila laheri katika kufanikisha uchaguzi unaokuja. Naomba tusemeane vizuri watu wa Chama cha Mapinduzi.
Pale tulipokosea basi tuitane, bwana umekosea. Lakini tukienda kusema kwenye mitaa tunajidhalilisha. CCM oye! Baada ya kusema haya, niwashukuru sana kwa kunisikiliza na kuchukua muda wenu, lakini niwapongeze kwa mahudhurio mazuri ambayo tumeyapata mengi ambayo tulikuwa hatujayapata. Nawashukuru sana. Asante mheshimiwa.
Kamati ya siasa kata, lolote hoja mwenye lolote kuhitimisha kikao chetu. Wajumbe wa kamati ya siasa ya kata,
Hayo yalikuwa mazuri yanayotekelezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
CCM oye! Sisi wajumbe wa kamati ya siasa kata, tushukuru kata kwa kuweza kuturatibia vikao hivi kila kijiji, lakini tunaangushwa na baadhi ya vijiji. Lakini nimuombe mwenezi sasa hivi atupe safu ya uongozi kila tawi, huyu mjumbe wa halmashauri, huyu mjumbe wa kamati ya siasa, ili watu wajielewe kwamba mtu anakuja hapa sasa hivi ukiniambia mimi mjumbe wa kamati ya siasa nani, simjui. Lakini na sisi pia kwenye kata yetu tuwe na safu ya uongozi kuanzia jumuiya na sisi wenyewe kata. Jumuiya ya wazazi viongozi wa kata ni hawa, jumuiya ya UWT viongozi wa kata ni hawa, jumuiya ya vijana viongozi wa kata ni hawa. Kwa pale tulipoteleza basi tunyamaze kimya ili gurudumu liende. CCM oye!
Secretariat, lolote?
Sekretarieti, mimi mwenyewe sekretarieti.
Ndio.